Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika hatukuwaumba majini na watu isipokuwa tumewaumba ili watuabudu. Uwepo wetu hapa duniani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta gharadhi kuu kabisa ikiwa ni kumwabudu yeye peke yake pasi na kumshirikisha na chochote, ambao huu ndio wadhifa wa kwanza kabisa wa mja, na mengine yote ambayo yamemzunguka mja ni ya kumsaidia kuweza kufikia lengo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, iwe katika maendeleo ya dunia, maendeleo ya kiuchumi wa mashaba dhalika. Yote haya lengo ni kumrahisishia, kumpa nafasi na wepesi zaidi wa kuweza kutimiza jukumu la kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, hizi ibada ni vitu kama wanavyosema ni mapokeo kama ilivyo dini. Yani ibada ni maelekezo na maamrisho yaliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Bwana Mtume sala sallama akawa ameyafundisha na kuyaelekeza kwa utaratibu maalum katika kila ibada. Hapo ibada mwanzo kabisa inatakiwa mtu anapofanya ibada basi afanye kwa lengo na nia ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba anafanya kwa sababu Allah ameamrisha ibada hiyo, anafanya au afanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo kitaalamu huitwa ikhlas, kumtakasia yeye Allah subhanahu wa ta'ala ibada. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, kwamba hawakuamrishwa watu isipokuwa wamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, na hivyo hivyo wamtakasie yeye ibada, wamtakasie yeye dini. Wala kumtakasia ni pasi na kumshirikisha na chochote. Ama ukimshirikisha chochote, kwamba umeondoa sasa ule utakaso na kuleta shirki, ambalo ni jambo baya mno katika mambo mabaya. La mwanzo kabisa ni hilo la ushirikina. Kwa maana hiyo, siku zote tunapofanya ibada zetu, iwe ni swala, iwe ni saumu, iwe watu kwenda haji, iwe kutoa sadaka, iwe kadha, iwe kadha, basi tunatufanye hali ya kumtakasia Allah, tunafanya kwa ajili ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha hivi, na Allah atatupa malipo yaliyokuwa kamili, na kujiepusha na sababu ambazo pelekea kwamba kuitia dosari ile ikhlas. Miongoni mwa sababu katika zama zetu za leo, unaweza kuona kwamba mtu labda amekwenda umra au amekwenda haji, basi alipofika kule utaona kwamba mara katika peji yake amerusha video ya sekunde 30, sekunde 20, anafanya ibada fulani watu wamuone, au amenyanyua mikono pale, labda yuko Kaaba anazuga tu, sio kwamba ndo anaomba, bali amemwambia mwenzie bwana nichukue, amenyanyua mikono, yani kwamba aonekane kaannahu yad'u Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye anamuomba Allah na mwabudia Allah. Hizi kwamba ni vitu ambavyo vinaonekana kwenda kutia khalal katika ibada zetu, ni alama zinazoashiria kwamba mbona kama ni alama za kuona kwamba hii ibada hii inafanyika pasi na ikhlasi, inakuwaje? Imefikia mwingine anaweza kwenda mpaka studio akapiga picha, akafika studio akapiga picha yake passport size, baadaye akapiga picha nyingine anaomba dua. Sio kwamba anaomba dua, bali aonekane kwamba anaomba dua lile studio kuna picha ya Madina mule ya Maka, basi anaomba dua bwana. Hizi ni dalili na alama kwamba tendo hili ni tendo ambalo linavunja ile ikhlasi, kwamba kwa sababu kufanya kwetu ibada hatufanyi kwa ajili ya fulani ajue au kwa ajili ya fulani aone, bali tunafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fulani ajue asijue, kwamba hilo is up to yeye, Lakini la msingi tunasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamridhisha kwa kufanya yale ambayo aliyotuamrisha. Kwa hapa ndugu zangu, tuangalie sana katika ibada zetu zote kumtakasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili vile vile, kwa sababu ibada ni kitu ambacho hakikuwepo, kimekuja ndani ya mafundisho. Kuna lazima ibada ifanyike kama ilivyokuja, kama ilivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu aweze akazuka tu akajiamulia kufanya ibada. Mfano, mtu aweze akazuka, tumefundishwa swala ya sunna kabla alfajiri ni rakaa mbili khafifataini, rakaa mbili tena nyepesi mno, fupi mno, alizokuwa ikiswali bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akajiona, ah, bwana unajua haya mambo mengine ni mambo ya uvivu haya. Akaja yeye akaswali rakaa mbili za sunna za alfajiri, rakaa ya kwanza akasoma surati al-Baqara, rakaa ya pili akasoma surati Imran. Jambo tayib, hiyo ni sunna alfajiri hiyo, jambo tayib hilo. Mara imamu anakimswala anafanya, anaona bwana huyu imamu vipi, mimi nipo tena na Mola wangu hapa. Huu utakuwa ni mukhalafatu sunna, ni kwenda kinyume na sunna na mafundisho ya Mtume sallam. Na unataka kusoma Bakara, unataka kusoma Imrani yote usiku, simama saa 6 saa 4 mpaka itakapochomoza alfajiri. Lakini sunna ya alfajiri ni rakaa mbili ambazo ni hafifu. Au mtu akaona hapana, atakuja rakaa mbili bwana, akapiga mbili akatoa salama, akapiga mbili akatoa salama. Ah, bwana unaswali nini tena? Sunna, sasa sunna tu. Kabla alfajiri, baada ile adhana tu, kabla ya swala ni rakaa mbili hafifu. Labda mtu iwe amekuja ameingia msikitini, kwanza akaswali tahiyatul masjidi, alafu baadaye akasimama akaswali rakaa mbili hafifu. Sema bwana vipi? Hii ya kwanza ilikuwa ni tahiyatul masjidi, hii ya pili ndiyo hafifu, hapo sawa. Lakini mtu akaunganisha tu. Kwa hiyo ibada baada ya ikhlasi inatakiwa iwe na mutabaa, yani kama ilivyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndipo pale sasa tunapoingia migogoro, hii bidaa sio bidaa, hii bidaa sio bidaa, ni kwa sababu hiyo kipengele tunachoingia kuvutana na kulumbana Waislamu duniani kwa karne nyingi ni hiki, hii bidaa, huu ni uzushi, sio uzushi. Mfano maulidi. Maulidi sisi tunasema maulidi bidaa, wenzetu wanasema huku kumswalia Mtume bwana sio bidaa. Sisi tunafahamiana eh? Sisi tunasema hiyo bidaa. Sisi tunasemaje? Ili jambo Mtume hakufanya wala hakufundisha, maswahaba hawakufanya wala hawakufundisha, matabiina hawakufanya wala hawakufundisha, maimamu wakubwa kina Shafi, kina Maliki, kina Ahmad ibn Hanbali, kina Abu Hanifa hawakufanya wala kufundisha. Nyinyi mmepata wapi? Wewe hampendi Mtume. Unaona mgogoro linahamishwa goli sasa, goli linahama kutoka kwamba hii sio hamumpendi Mtume. Unaona Wahabi hawampendi Mtume hawa, hii manake ni tayari kasha kosa hoja. Sasa kisa nini? Kisa kwamba tubakie katika yale mafundisho aliyotufundisha Mtume sallama katika mambo ya ibada. Ama mambo yetu ya dunia yetu watu wafanye tu mambo ya kitaalamu, watu wafanye tu, wavumbue tu utaalamu kwenda mbele, wavumbue, kwa sababu haya ni mambo ya kidunia yetu. Lakini ya ibada, kwamba hii ni ibada, basi ibakie vile vile kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapo sasa ndio itakapopatikana al-ikhlas wal mutabaa, kumtakasia Allah ibada na kumfuata Mtume sallama kama alivyofundisha. Wajazakumullahu khaira wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.